Ikiwa utafika Nairobi, pigania Waluhya, wacha uoga wa Wetangula, wacha uoga wa Mudavadi. Those people, they are too fat, they are too full, they fat all the time and they poop all the time. Waluhya! Waluhya! Mwoyo kunzunangu. Nibenza bana bayayi aba. All of them. Kutoka hapa mpaka huko, hapa mpaka kule, wote hawana ajira. Na serikali ya Mheshimiwa Ruto inaajiri watu mchana usiku. Hata wakati wamefanya maneno ya army hapa juzi, kwa Kabras mmechukuliwa wangapi? Hakuna. Na vijana ndio warefu, sura mzuri, wenye misuli. We want to take power in this country so that we give what is due to Luhyas and all. I say this knowing that mimi niko na deni yangu. Mimi ndio nilileta Ruto hapa. Mheshimiwa Ruto, we brought you here through me, not sure that Your Excellency watu wenu, ni vile vile watu wetu ufanye nini? Uwasaidie. Mbona unatulazimisha? Hii pesa yenye inatembea kwa magunia imekuwa wapi? Wewe na mimi tulikaa kwa economic caucus. Mimi kama tuko na wewe wawili, barabara ikaanzia Ingokholo, itoke Ingokholo ikuje mpaka Nambacha, itoke Nambacha ikuje Navakholo, itoke Navakholo ingie Ikoli kule kwetu Shinyalu. Imekuwaje badala ya kuendelea na blueprint? Barabara yenye unakuja kusimama nayo, Mheshimiwa Rais, listen to me, you don't know Luhyaland. Hiyo barabara ndio nimetangaza. Unaanzia Malava, unaenda Nambacha. Ile ya kutoka Ingokholo kuja Shianda. No! Barabara zetu useme asante for 600,000 votes. Mheshimiwa Natembeya, I feel pain. Wanaenda huko asubuhi, wanasema wanawake kaeni hapo, bodaboda pale, walemavu. I refuse. I refuse. Bwana mimi kitu kimetu. Nisikie. We are cooks and watchmen because that is the only sector yenye Mluhya akienda wapi, wengine wakienda mnawapakua. That's why Ilangwa Butali Sugar Company. Mimi na Soita ndio nilijenga secondary school ya wasichana boarding ya kwanza Kabras, Community Center of Excellence, sisi ndio tulijenga. Mimi peke yangu kama Soita Mbalala nimeenda hapa Kakunga, nimejenga ile ghorofa unaona watoto wetu wanasoma hapo ndani. Mkhana mukara. Asanteni sana, kuna rali mingi, naomba msikilize Natembeya. Natembeya, wewe huyu Seth Panyako akishindwa, mimi huyu Seth Panyako akishindwa, tutakuwa tumetangazia Kenya kwamba yule anaenda kule mwanaume, kazi ya kuamua kufanywa na watu kutoka nje. Usikubali. Mimi nimekataa, and I thank you for coming. I will give you the privilege you speak, alafu ukaribishe our candidate Mheshimiwa George Natembeya.
Haya. Vandu vekwa mulembe, mulembe lundi, mulembe swa, mulembe te, mulembe mie, ulibalamu. Mimi niko na furaha kubwa sana kufika hapa Kabras leo, na niko na furaha hata zaidi kupata watu wetu mmekuja kwa wingi hivi. Mimi nimekuwa naongea maneno ya jamii yetu, na Mheshimiwa Khalwale ameongezea yale madharau ambayo mnaona hapa kwetu hapa Malava, wakati Mheshimiwa Injendi aage dunia, yale madharau ambayo mmeyaona hapa, hayo ndio yamesema mimi nikasema kwamba hatutakubali tena sisi kuja kuchezewa na watu. Kwa sasa kuna mtu amekuja hapa kila siku hapo hapa anaambia Waluhya, pigia huyu kura, pigia huyu kura, na sisi hatuendi kwao kuwachagulia viongozi. Mbona hawezi kuheshimu sisi? Kwa sababu kwa miaka mingi, watu wangu, wacha niwaambie, sisi tumeshindwa kupanga siasa yetu. Tumepeleka watu kule mbele, wameenda pale kwenda kulala usingizi, hawajui ile tabu tuko nayo.